Ebana, ni siku nyingine tena, asubuhi nzuri tunasema hivyo kwa sababu Harmonize ameamua kujitutumua na kuchora tatuu ya hayati Dr. John Pombe Magufuli, rais ambaye alikuwa ni moja kati ya rafiki wa kipekee sana kwa Harmonize, ile kindakindaki, kwa sababu kuna mengi ambayo alikuwa akionyesha ile wazi na kushindwa kujizuia kuonyesha mapenzi yake ya dhati kwa Harmonize. Sasa Harmonize ameamua kuchora tatuu ya rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, rest in peace. Akaandika mambo mengi sana, lakini kwanza nilikuwa nahitaji na wewe uandike neno moja tu kwa Harmonize, tueleze hichi alichokifanya ni sawa. Alafu katika Insta story yake alipost akiwa amechora tattoo ya Magufuli, alafu chini yake sasa akawa ameweka picha ya wanawake, kuna wanawake hapa, alafu sijaelewa zaidi, lakini kuna wanawake upande wa kushoto, upande wa kulia kuna wanaume, na ni moja pia kati labda ya maelezo ama tunaweza tukasema kwa sababu raha ya picha huwa inajieleza maneno 1000. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaicategorize kwamba hawa wanawake walikuwa wanamlilia na kumtegemea Magufuli, alafu akaandika rest in peace kamanda, akaweka viemoji vya njiwa wapeleke salamu. Lakini kabla ya hapo akaweza kuandika pia na maneno chini ya ile picha, baada ya zile picha za mwanamke pamoja na mwanaume, akaweza kuandika mimi nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Haya ni maneno ambayo alikuwa akiyatumia Dr. John Pombe Magufuli hayati kipindi cha uhai wake, akiwa anazungumza kwa namna ambavyo vyote ambavyo tunaona anafanya kwa ajili ya Watanzania anafanya kwa ajili ya Watanzania maskini na sio wale matajiri. Ndivyo ambavyo alimaanisha kwa kuwatengenezea maisha na kuwafanya kuwa na usawa, yani kitu kimoja, wao nao pia waweze kupata maisha. Tatuu ya sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ameweza kuichora Harmonize na ni mguuni, lakini pia watu wengi wanazungumza mambo mengi sana kuachilia hayo yote ambayo sasa hivi yanaendelea. Harmonize ameweza kuichora tatuu ya chuma. Watu wanasema haya ni mapenzi ya dhati na Makonde ameamua. Sasa hivi tunaweza kusema yeye ndio kiki hapa mjini, kwa sababu akikaa kidogo anaibua na lingine, na huu ni wakati wake. Na sisi sasa tunazidi kushuhudia mengi zaidi ambayo anayafanya Harmonize. Kwanza kabisa ameanza na tatuu ya Magufuli, ameweza kuichora katika mguu wake. Sasa tunasubiri tuone mambo mengine ambayo yataendelea, lakini this is the popping story, ndio story mpya sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kuweza kuchora tatuu ya sura ya hayati Dr. John Pombe Magufuli mguuni. Lakini baada ya hapo chini yake kuna picha ambapo kwa upande wa kulia na kushoto utakuta picha ya mwanamke pamoja na ya mwanaume, akiwa na maana halisi kwamba walikuwa ni tegemezi kwa Dr. John Pombe Magufuli hayati, rest in peace Dr. John Pombe Magufuli. Mimi ni Titina wako Ania, na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube na kuendelea kutana notification, lakini pia comment yako ni ya muhimu kwa kuzungumza jambo juu ya hiki ambacho ameweza kukifanya Harmonize kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwa sasa hivi tuko katika siku ya 43 baada ya kumpoteza hayati Dr. John Pombe Magufuli. Bye bye.